Madini.com.
Si mle mle.
PichaLinaanza.
Oh yes, PichaLinaanza na tunazungumzia upande ambao hauzungumziwi sana, upande wa biashara ya silaha, na tunauzungumzia upande huu kwa sababu kwanza una upya wake, kwa maana ya unaonyesha era tunapoelekea, na umegundua wanajeshi hawatumiki sana kwenye vita za sasa hivi. Ndani ya hii utakutana na diplomasia, utakutana na mambo ya kijeshi, na tulikuwa tunaizungumzia rada ya China ambayo inaikinga Russia dhidi ya drones za Ukraine. PichaLinaanza na yule yule mkali wa hizi kazi, Razi Mtamaduni.
Kwanza, Silent Hunter inatumia mionzi ya umeme badala ya makombora. Ni kifaa ambacho kinabebeka hata kwenye gari na unaweza kukiongoza ukiwa mbali. Popote kitakapokuwa kina uwezo wa kudetect drones yoyote ikiwa umbali wa kilomita 5. Ikishaskani na kuiweka kwenye target, inaachia mionzi ya umeme ambayo inaua system ya sensa ya kamera zote. Drones inakuwa kipofu, inakata mawasiliano na sehemu inapotoka. Then inaanza kutembea ovyo ovyo angani kwa sababu inakuwa haina mwongozaji. Ikisogea kilomita 1.5 kutoka ilipo rada hii ya Simba Mwendapole, inaongeza ukali wa mionzi ambayo inaunguza sehemu ya hiyo drones hadi inawaka moto na kuanguka chini. Unachotakiwa kujua ni kwamba gharama ya kila shoti moja ya mionzi hii ni around euro 10, ambayo ni sawa na buku 28 hadi ya 30 za kibongo. Mpunga unaenda kwenye kampuni ya China inaitwa China Aerospace and Corporation, kifupi CASIC. Yes, vita ni biashara. Imagine hadi vita iishe ni mionzi ya kiasi gani itatumika na mpunga wake. Hata hivyo wanasema kwa gharama za kivita €10 per one shot bado ni silaha cheap. Na always ndicho Mchina anafanya duniani kupunguza gharama ya kila kitu. Rada ya Silent Hunter imetajwa kuwa kiboko ya drones za Ukraine. Though China inasema haijihusishi na vita ya Ukraine. Ukraine wanazalisha jumla ya drones 100 kila siku, wakati Russia wanazalisha hadi drones 300 kwa siku na inakadiriwa wana zaidi ya drones ndogo za kivita milioni 2. Inaelezwa China imesaidia Russia kuspeed up production ya hizi drones kwa kuwatengenezea na kuwauzia baadhi ya vipuri vya drones kama mabawa na system nyinginezo za uendeshaji, bila kusahau vifaa muhimu kama microchip ambazo tulikwambia ndio roho ya kifaa chochote cha electronics zikiwemo hizi drones. Jeshi la Ukraine wanasema biashara zote hizi China na Russia zimefanyika off the book. Yaani ukipita kwenye vitabu vya mauzo ya kampuni huoni kama mzigo uliuzwa, lakini haupo store. Guo Jiakun, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, alisema msiwasikilize hao wauni, hawajui wasemalo. Msimamo wetu kama China unajulikana. Baadhi ya ripoti zinasema wataalamu wa kijeshi wa China wamekuwa wakionekana maeneo ya vita Ukraine kujifunza mbinu mpya na kuona ufanisi wa vitendea kazi vyao. Ukumbuke China naye ana dogo Taiwan pale ambaye tabia zake hazitofautiani sana na dogo Ukraine. Tulikuletea sakata la China na Taiwan, na kihistoria China haijawa na vita ya nje ya nchi yake. So Ukraine imekuwa shamba darasa la kwanza kwenye ulimwengu wa vita ya kisasa. Ukraine ni testing ground ya silaha za both magharibi na mashariki. Sasa ukishangaa ya Jingmo Lie Shows Silent Hunter, utayaona ya Jiutian aka anga la juu, kwa kikoro ni high sky. Media za China zinaita mama wa drones. Yes, ni kama jeti za kivita, lakini yenyewe inaongozwa na maunyade mengine na tumboni imebeba mamia ya drones ndogo ndogo za kujitoa muhanga na kushambulia adui. Ilikamilika matengenezo mwaka 2024 na China wameionyesha live mwaka huu. Baada ya majaribio itakabidhiwa rasmi kwa jeshi la China. Ukicheki animation yake ni kama movie za Marvel. Tuicheki kwa kifupi, Jiutian mama wa drones ana maajabu gani na kwa nini anaitwa mama wa ndege zisizo na rubani drones? Kwanza, Jiutian mabawa yake ni mita 25, yani kutoka upande mmoja hadi mwingine. Kifupi ni kubwa kuliko jeti za kawaida. Mfano, ndege latest za kivita kama F-35 za USA mabawa yake yana urefu wa mita 9 mpaka 13.1. Ndege ya abiria kama Boeing 737 ina mabawa karibia mita 35.
So ni kubwa kuliko fighter jet, ila ni ndogo kuliko ndege ya abiria na inaweza kubeba uzito wa tani 6 za mabomu na drones, wakati fighter jet ina uwezo wa tani 2 hadi 3 tu. Jiutian inaweza kwenda umbali wa kilomita 7,000 bila kuweka tena mafuta, wakati fighter jet ni hadi kilomita 4,200 kwa tanki moja. Inafika umbali wa mita 15,000 angani. Fighter jet inafika hadi mita 18,000, wakati ndege za abiria zinachezaga kwenye mita 10,000 hadi 12,000 angani. Kwa hiyo ina range ya katikati angani. Tumbo la Jiutian lina uwezo wa kubeba drones 100, ambapo badala ya kuzisafirisha kwa magari kama zile za Ukraine, unaitumia hii. Ikifika anga husika inafungua tumbo, watoto wake 100 wanatoka kwa pamoja na kuelekea eneo la tukio. Kaboom, kinaumana. Marekani pia wana drones za aina hii kama American Global Hawk ambayo haina uwezo wa kushambulia na MQ-9 Reaper ambayo ina uwezo wa kushambulia lakini inabeba silaha chache ukilinganisha na Jiutian ya China ambayo mbali na kubeba drones ina makombora ya kushambulia kwenye pambano la angani kwa angani na yale ya kulenga angani tu ardhini. So kazi yake hasa itakuwa ni nini?
PichaLinaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Well, kazi yake kuu ni kushambulia mifumo ya mawasiliano ya adui. Unairusha hadi anga la adui, inafungua tumbo, zinatoka drones 100 ambazo kila moja inaelekea kwenye mitambo ya mawasiliano ya adui na kulipua kwa wakati mmoja, plus makombora iliyonayo ndani ya sekunde kadhaa tu. Adui hawaonani. Then mijegeje party inafuata chini. But guess what? Wataalamu wa hizi mazaga upande wa pili wanakuambia kwanza, mitambo ya ulinzi wa anga ya sasa ipo advance, which ni rahisi sana kuitungua Jiutian, hasa ukizingatia saizi yake na uzito iliyonayo. Kingine, imeundwa kubeba drones zikae kwenye position fulani ili ziruke. Mfano, huwezi kurusha drones ukiwa umeigeuza juu chini. Kwa hiyo ni ngumu kufanya manuva hewani kama fighter jet pale inapobidi kumchanganya adui. Mtaalamu mmoja wa jeshi la Marekani ameita misaili magnet sumaku ya kombora. Wakati huo Trump amejimwambafai kwa kutangaza rasmi kuja na kikazi kipya cha fighter jet. Hizi nazo ni kama simu na kompyuta, kila teknolojia inakuja na kizazi kipya. Mfano sasa, nchi nyingi zipo generation ya 5, fifth generation ya hizi ndege. Marekani wanataka kutangaza generation ya 6 na hii inaitwa F47. F47. Hiyo F inamaanisha fighter na hiyo namba 47 ni awamu ya rais aliye madarakani wakati project inakamilika au inaanza, na rais wa 47 wa USA ni Trump mwenyewe. Kwa hiyo kinamna fulani dingi yake shishi ni kama anajipakulia minyama kwa kuhakikisha anazindua mwenyewe, maana ni awamu yake ya mwisho kikatiba.
Is very exciting, and I'm thrilled to announce that at my direction, the United States Air Force is moving forward with the world's first sixth generation fighter jet, number six, sixth generation. Nothing in the world comes even close to it, and it'll be known as the F-47. The generals picked the title, and it's a beautiful number, F-47.
Ni project ilianza 2014 lakini serikali ya Biden ikaipiga stop kwa sababu ya kibajeti plus vipaumbele vya muda huo. Waliopewa tenda hii ni kampuni kongwe ya Boeing na project inaitwa Next Generation Air Dominance Fighter.
After a rigorous and thorough competition between some of America's top aerospace companies, the Air Force is going to be awarding the contract for the next generation air dominance platform to Boeing. As you know, it was highly competed for. There was a lot of competition.
Wauni wameandika invoice ya kulipwa dola bilioni 20 just kuamsha project. Hiyo amount inaogopa hata kuitaja kwa pesa za kibongo. Usije ukasikia wabongo wanadai no reforms no fighter jet USA. Na unaambiwa project ikishakamilika kila fighter jet moja itakuwa inauzwa dola milioni 300 ambao ni bilioni 780 za Kitanzania. Na hapo hujaweka hela ya mafuta kudadadeki. Kwa Kwa sasa Marekani inatamba na ndege zake toleo la F-35 ambazo zipo toleo A, B na C. Ni ndege za kivita za gharama ya juu zaidi ambayo ni dola milioni 80 kwa F-35 moja. Na hapa hatujaweka 800,000 ya dalali wala hela ya wese. Kampuni inayozitengeneza ni Lockheed Martin ambayo imeshauza maelfu ya hizi ndege kwa washirika wake Ulaya, yani NATO, India na Japan. Timu ya asili ya wataalamu wa Boeing iliyopewa jina la Phantom Works inaingia kazini kutengeneza ndege hizi F-47 ambazo Trump anasema tayari sampo yake ilishatoka miaka 5 iliyopita na kujaribiwa kimya kimya, lakini sasa anataka kurudisha usuperpower wa anga kwa Marekani kwa kuzizalisha rasmi kwenye levo ya kuuza duniani na kurejesha tena utegemezi wa dunia kwa USA kwenye ulinzi wa anga. Ni kwa sababu vita sasa kama unavyosikia na kuona ndani ya Ukraine na baadhi ya sehemu Afrika na dunia tulionayo, kwa sehemu kubwa haitakuwa ardhini, itatokea angani, na maadui wengi wa nchi na dunia watatokea angani kuliko ardhini. Boeing ni kampuni kongwe ya kutengeneza ndege USA ambayo ilipoteza tenda nyingi za serikali na usalama wa bidhaa zake za anga baada ya skendo zake za ndege kuanguka, kuungua na kasoro nyingi kibao kwenye projekti zao ikiwemo Air Force One, ndege ya rais wa Marekani. Kwenye episodi yetu kuhusu faida ya vita tulikutajia kampuni ya Lockheed Martin Corporation ambayo ilikuwa mshindani wa Boeing. Baada ya hili hisa zake zimepanda huku Lockheed Martin zikishuka. Kama unafuatilia news, Trump juzi kati alikwenda India ku close deal na kuuza F-35 za Lockheed Martin. Ili dili mshindani wake ni Russia wakiwa na mashine zao Su-57. Hizi ni fighter jet za Urusi ambazo zinaendana uwezo na matumizi na hizi za USA, na zote ni kizazi cha fifth generation ya fighter jets. Tofauti yake ni kwamba F-35 ni offensive, yani zimetengenezwa kushambulia, wakati Su-57 ya Urusi ni defensive, yani zimetengenezwa kujilinda. Kwa lugha nyepesi, F-35 ni Messi na Su-57 ni Virgil van Dijk. Kwa mara ya kwanza India ilikuwa inafanya maonyesho ya kuzijaribu ndege hizi mbili za mataifa mahasimu kuona ipi itawafaa. Kutokana na hilo, nchi nyingi zinazohitaji kushambulia ni mteja wa Marekani, lakini zinazohitaji silaha na mifumo ya kujihami na kujilinda zinageukia Russia. Mfano, India ni mteja wa silaha za makampuni ya USA long time, lakini 60% ya vifaa vyake vya kujilinda supplier ni Russia. Trump akiwa India akajimwambafai kutanua wigo wa hili deal.
Earlier this week, both jets were showcased at the Bangalore Air Show. And this has never happened before anywhere in the world, the F-35 and the Su-57 at the same event.
Starting this year, we'll be increasing military sales to India by many billions of dollars. We're also paving the way to ultimately provide India with the F-35 stealth fighters.
Then mzee wa weka ndani Putin alipokutana na waziri mkuu wa India akasema anatoa ofa ya kwenda kuzitengeneza Su-57 ndani ya India kwa ajili ya jeshi la India. Ushindani wa soko la silaha ni mkubwa level hii.
PichaLinaanza. Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo kazi ya wanasiasa na viongozi wa hizi nchi ni kuweka mazingira salama ya kidiplomasia ili kampuni zao zipate masoko ya vile vitu vinavyoendesha uchumi. Marekani inategemea sana biashara ya silaha. In fact, silaha ni sehemu ya utamaduni wa Marekani. Tukiachana na aina ya deal, tuangalie aina ya uwezo wa ndege hizi mbili. F-35 ya USA ina injini moja tu, wakati Su-57 ya Russia ina injini pacha. Pili, F-35 ina spidi ya sauti 1.6 ambayo kwa spidi ya kawaida ni sawa na kilomita 1975.68 kwa saa, ambayo ni sawa na chombo kinachoenda nusu kilomita kila sekunde. Yaani ukihesabu sekunde moja ishafika urefu wa viwanja vitano vya mpira. Wakati Su-57 ina spidi ya sauti mbili ambayo ni kilomita 2469.6 per hour, yani mita 686 kwa sekunde, ikimaanisha beki ana spidi kuliko mshambuliaji.
Zote zina uwezo wa kufanya mapambano ya angani kwa angani. Combat range ya F-35 ni kilomita 1500, wakati mwenzake Su-57 ni kilomita 1900. Kuna kitu anaita stealth ya chombo, yani zile sifa za ziada kama ukimya wa chombo, careful movement, uwezo wa kukwepa kuonekana kwenye mitambo au manuva mengine. F-35 ya USA ipo advanced kuliko Su-57 ambapo ipo limited kwenye baadhi ya vitu. Hata hivyo, inabidi ujue hizi ndege za kuongozwa na binadamu ni kama simu, inategemea mtumiaji ana uwezo gani wa kucheza na chombo. Tukija kwenye bei, F-35 kama nilivyokuambia ndizo fighter jet za gharama kubwa duniani. Moja inauzwa USD milioni 80 mpaka 110. Nilikuambia zina matoleo A, B na C, wakati Su-57 ya Russia inauzwa kati ya USD milioni 35 mpaka 40, ikimaanisha bei ya F-35 moja ni sawa na Su-57 mbili, na ukiwa na kipaji cha kubagaini bei kama Mbongo anaweza kuja na Su-57 za Russia tatu kwa bei ya F-35 moja ya Marekani. Ila Mbongo usimwamini sana, anaweza kununua Su-57 ya Russia akasema amenunua kwa bei ya F-35, nyingine akafungua akaunti Uswizi. Kama nilivyokuambia, sifa kuu ya F-35 ni kwamba maelfu ya aina hii ya ndege yanatumika kwenye vita nyingi kote duniani. Wanasema battleground ndio kipimo pekee cha ubora wa bidhaa, lakini Su-57 zilizopo maeneo ya vita ni chache sana na hata wataalamu wake pia ni shida kuwapata. All in all, unaweza kupata picha jinsi ambavyo dunia inabadilika na kila tatizo ni fursa, na sometimes vita ni mateso endapo tu unaiangalia kutoka jicho la wananchi. Lakini kukiwa na uwekezaji mkubwa unafanywa na mataifa makubwa kwenye kutengeneza silaha, jambo moja la uhakika ni kwamba hizo pesa za uwekezaji lazima zirudi, na namna pekee ni silaha kuhusika kuuzika. Na ili supply iongezeke, lazima demand iwepo, na vita ni namna pekee inayoleta hitaji la silaha na teknolojia zake. Hofu ya wengi ni kwamba wale wanaouza silaha ndio waamuzi wa vita husika iishe lini.
Japokuwa ngozi yangu ni ya rangi nyeusi, tujiulize, hivi ni nani anayeweka chumvi kiwa anayetuzia silando kasimama kama mwamuzi, so kama tuna nuksi.
Makinika nasi uendelee kuunganisha doti muhimu kwenye yale yanayoishape dunia kwenye PichaLinaanza. Imeandaliwa na Grayson Gideon, sauti ni ya Razi Mtamaduni, trymadini.com, taarifa na maarifa.
Hii ni madini.com.